Kumradhi ya wajumbe wengine wa hapa nyumbani, kupitia uongozi wako na ulivyotuelekeza ni kwamba tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Jumapili ya siku ya leo tulikuwa na mipango ya kwenda kusaidiana na wajumbe wa Elgeyo Marakwet kule Mokwa katika hafla kama hii ya kanisa, na tulikuwa tumejipanga, but tulipopata habari umesema leo utakuwa nyumbani na utaabudu na sisi, ikabidi tumejigawa. So wale wajumbe wengine David Kiplagat, Samuel Jepkonga, Professor Phyllis Bartoo wameenda sehemu ile. Madam Janet Itienei amesafiri safari ya nje kwa conference ya akina mama kwa uongozi kule Amerika. So pokea pole zao, lakini kwa pamoja tuko kwa maombi. So kwa sasa nataka nitamkaribisha tu wajumbe wa, nimeona tuko na wajumbe watatu na utaniruhusu kwa kuwa wawili ni wageni rais, wasalimie ndio watu wajue. Kwanza ndugu yangu anaitwa Atandi kutoka Alego Usonga. Huyu mjamaa tangu tuende broad based, siku moja akaniambia kwa bunge, yeye ni kama Petero akiwa na Yesu. Wakati Yesu alijaribiwa akakata mtu masikio, akasema nione mtu akisema ngwe kwa Rais William Ruto, atastukia sehemu moja ya mdomo imeondoka. Karibu sana kutoka Alego Usonga.
God is good all the time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Bishop of AIC Church, my colleague leaders present, Governor Koti Moja, Governor Lusaka, Senator Mandago, my brother Engineer Honorable Oscar Sudi, Honorable Kururia of Gatundu North, and all the PSS who are here, all the leaders who are here. I want to be brief. Let me say that I'm happy to join you today, Your Excellency, during this service when we are celebrating the 8th anniversary of AIC Church Annex. And I'm happy that I am here because my brother Oscar Sudi, Your Excellency, when you were signing that document on with Baba, we were with Oscar Sudi and he invited me to come and join you here. So that is why I'm here. And I am also happy that I've met a Mr. Omondi who can speak Kiswahili without problems. Your Excellency, you know, people from our side, this language is very difficult for us. So, Mr. Omondi, well done. Well done, my brother. I bring greetings from watu wa Siaya. Mmepokea? I am the MP for Alego Usonga, the headquarters of Siaya County. And today, as I came here, I was thinking about what to say, Your Excellency. Let me say, Your Excellency, that we are grateful for your leadership of this country. We are happy with the way you are guiding this country. And Your Excellency, in 2022, when we went for elections and you were declared the president, some of us did not even imagine that we would get a drop of water from you. And today, as I move around the country, in Siaya, we have a lot of development projects that are going on. We have affordable housing projects that are going on. We have markets. We have water programs. We have even the infrastructure that are stalled. They are up, Your Excellency. So, Your Excellency, I wanted to thank you for the manner in which you are guiding this country. This country, Your Excellency, as I told you when you came to Siaya, that the most important thing in a country is the unity of the people. That you can build so many infrastructure, and if the people are not united and they are not fostering the unity that is permanent, those infrastructures cannot last. And we have seen this happening with our neighbors, Your Excellency. So, Your Excellency, as I was present when you were signing that document with Baba, I thought about many things, Your Excellency. And because the message was that we are fostering the social, economic, and political prosperity of our country, I wanted to urge Your Excellency that you should not leave anyone behind. I know there are many leaders out there that are still out there. They are talking, they are saying, maybe the president is only interested in a few people. I wanted to urge you, and as I said yesterday in a function, that even our brother, this Wiper guy, we need to bring him on board, Your Excellency. We need to bring everybody on board. This journey for the prosperity and unity of our country should be for everybody. I told Oscar Sudi in the morning that, Oscar, you know, 2027, let's do a A mathematic test where we are going for an election as a consensual process, not a contest. I think this is possible if we go the direction you are taking at your presidency. Your Excellency, when you were elected, the country was not doing very well. We had inflation rates going up to 10%. Your Excellency, in February, I checked the rates. We are talking about rates of 3.5%. Food prices have come down, and they have not just come down because of without effort. You realize, Your Excellency, that we were subsidizing foodstuff, but you decided to subsidize production. You subsidize fertilizers, you subsidize seeds. Now we are having cheaper food, and that's why the inflation rates have come down. Your Excellency, these are things that are bold steps you have taken that have given the country results. I wanted to say, Your Excellency, that as we go forward, we want to pray for you to continue to be bold, to do things that other people have not done. A great leader does things that people have not done. Even the things that people are complaining about, the SHA. NHIF had reached a level when it had done it best. And to be able to care for the health of a greater nation and more people, this SHA was going to be very, very important because it's a revolutionary idea. Your Excellency, I know it is facing challenges and people are complaining, but I know you are determined that in the end we are going to have this sorted out and the country is going to move forward and benefit everybody. Asanteni sana, Your Excellency. I know you are going to give me some responsibility in the near future. I want to assure you that that job will be done to your best. God bless you. Thank you.
Atandi, hope auombi kazi yangu hiyo, sitakukubalia kule bunge. Your Excellency, umesikia utamu ya broad base. Kumbe watu walikuwa wameteseka nje, kukaa nje na baridi. Unaona huyu jamaa amechemuka sana. Omondi hapa leo anaomba chairman ya broad based. Hii serikali ya broad based ni moto. Bas, wakati huu namkaribisha mjumbe kutoka Gatundu North. Kule ni mjumbe ya Ichaweri. Mnajua Ichaweri ni kwa kina nani? Karibu sana Kururia kutoka Kiambu. Ndio mjue serikali ni ile ile. Watu wasiwadanganye. Serikali ni ile tulianza nayo na tunaongeza watu wengine tukienda mbele. Karibu.
Thank you very much, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, na viongozi wote, Bishop wetu. Naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County. Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na Kururia. Amesalimika. Mimi Bishop nataka kusema nimefurahia sana kwa sababu ya vile tumekuwa na ibada mzuri sana. Kwaya iko sawa kabisa. Sawa kabisa. Na Your Excellency, tulikuwa na wewe kwa kanisa la Jesus Winner la Sunday but one. Vile la Sunday, vile ulishukuru kwaya ya kwetu kwa sababu ya kuimba vizuri, ukawapea 200,000. Hata wao nawaombea 200,000. Kwa sababu wameimba vizuri. Sio ni sawa sawa? Na munigawie kidogo, mimi nakuanga wa praise and worship. Na nikiketi niseme asante sana, sijawahi kuwa na nafasi ya kuwa Eldoret ama Uasin Gishu tena. Nimefurahia sana. Nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa ndugu yangu Oscar Sudi, akaniambia tukuje hapa, na tulikuwa na yeye, Your Excellency, tulikuwa na Oscar pale kwetu Gatundu. Yeye ndiye alikuwa mgeni wa heshima kuzindua market mbili ambazo unatujengea pale Gatundu North Constituency. Na nikiketi, kwa sababu nimezunguka na Bishop akionyesha rais kanisa ambayo tunajenga hapa, na hii kanisa iko sawa kabisa. Mimi naomba rais, wakati unawasaidia pia uwasaidie kabisa bila kuogopa, ndio hiyo kanisa ikuwe sawa sawa. Na wakati unaenda kwa makanisa kusaidia makanisa, usikuwe na wasiwasi yoyote. Wale washirika wako kwa makanisa ni Wakenya, na wewe ni rais wa Wakenya, na hii ni Republic of. Wakati unatusaidia, saidia kanisa zote, kwa sababu wote ni watu wako. Ukiona kanisa inasema haitaki kusaidiwa na rais, ujue hao wako na sponsors wa nje ya nchi. Lakini wale hawana sponsors, tuko na Mwenyezi Mungu na rais wetu William Samoei Ruto. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, makofi kwa Mheshimiwa Kururia. Na Your Excellency, umefundisha hao jeshi yako kufanya haki. Ati ulifanya haki kwingine kwa kwaya, sasa hata utafanya haki leo. Bas, nitachukua nafasi nimkaribishe Mheshimiwa Wainaina. Wainaina ni nominated member of parliament. Sasa sisi hatuna story leo, ni kusema tu.